Ibada ya moto ndani ya madhabahu ya moto ni Prophet NABII Petro Benjamin Masongo.
Ya Edeni pale, kutoka mbinguni akaja akaa pale bustanini. Je, mwanadamu alikuwa na chuki? Hivi wewe ulishawahi kuona Adamu amemchukia mke wake? Au mke akamchukia Adamu? Ukisoma kule kwenye Mwanzo huoni chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini asili ya chuki? Hebu fungua Ufunuo 12 mstari wa 7. Nataka usome wa 7, wa 8, uwezekano wa 9. Nataka uanze kuona asili ya chuki. Kwa hiyo chuki ni jambo la rohoni. Ndio maana leo kuna watoto wanazaliwa wanasema amezaliwa tu ana chuki.
Ufunuo sura 12 mstari wa 7 nasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mstari wa 7. Ehe. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda wala mahala pao hapakuonekana mbinguni.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Unaweza ukaishia hapo kwanza. Yule nyoka akatupa chini, yule nyoka mkubwa aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa nini Shetani alisababisha vita mbinguni? Kwa nini Shetani alisababisha vita mbinguni? Kwa nini malaika Mikaeli tunaona anapigana na Ibilisi ambaye ni Shetani? Zamani alikuwa anaitwa malaika Lucifer. Fungua kitabu cha Isaya 14. Isaya 14 tuanze na mstari wa 13. Nataka uone kilichosababisha vita. Wakati haya mambo yanafanyika, mwanadamu hayuko mbinguni.
Anasema, na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana yeye aliyo. Sasa nataka nikurudishe kwanza hapa. Unaona shetani chanzo cha kuwaza moyoni, anataka kumpindua Mungu, aliona wivu. Aliona wivu. Kwa nini Mungu yeye anaheshimiwa? Kwa nini Mungu yeye ndio kila kitu? Kwa nini yeye anatuamrisha sisi? Alafu kwa nini yeye anamiliki na kutawala dunia nzima na kila kitu? Ameleta mpaka na mwana, yani anasema akasema moyoni mwake. Kwa hiyo pale kuna kawivu kameanza kujengeka. Umeona? Ndani ya moyo. Wakati anawaza hayo Mungu anamuona. Unajua rohoni kila kitu kiko wazi. Kwa shetani alianza kuwaza namna ya kwenda kubadilisha utawala. Anataka kufanya mapinduzi. Kwa nini mapinduzi? Kwa nini awe yeye nisiwe mimi? Haya ndio maisha ambayo yanatesa watu wengi. Kwa nini iwe yeye? Kwa nini kila siku mchungaji anahubiri sisi tunakaa? Kwa nini nisiwe mimi? Sawa, kuna wakati unaweza ukawa wewe, lakini sio kimapinduzi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kimapinduzi. Kwa hiyo mapinduzi tunayaona yanaanza, wivu umemzidi shetani. Sasa baada ya kuwaza hayo moyoni mwake, ukiendelea kusoma mistari ya chini utapata majibu, lakini ndicho kilichokuja kuleta vita tunayoona kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Sasa Mungu kwa sababu hakumvumilia huyu mwana, kwa sababu amejaa wivu, amejaa chuki, anamchukia Mungu automatic, ikatokea vita. Shetani akaanza kutengeneza kikundi kinachomuunga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wivu huwa unaanza kwa mtu mmoja, alafu anaanza kuambukiza watu wengine chuki juu ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wewe ukishaanza kunichukia hauishii wewe, unaanza kuunga na waumini wengine wakuunge mkono. Si unamwona huyu mchungaji anafanya 1 2 3, au nyewe mnasemaje? Nasema kweli. Juzi kuna mchungaji mmoja amepita hapa, alikuwa anaenda Morogoro. Wamemgeuka, yani katibu wa kanisa na baadhi ya waumini wake wamemgeuka. Wamefanya kikao tena, wanamwandalia kikao, wanamwambia mchungaji, tuna shida na wewe, kuna kikao tumeandaa, yeye hajui. Wanamuita kwenye kikao. Yaani baba anatengenezewa kikao na watoto cha kumuhoji.
Na kumwajibisha. Sasa haya mambo hayajaanza leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo asili ya chuki ni shetani. Na ndio maana mwanadamu yeyote asipokuwa na roho wa Mungu lazima atakuwa na roho ya chuki. Inakaa tu automatic. Na ndio maana leo kuna kitoto kinaweza kikazaliwa nyumbani hakipendani na mwingine. Sasa ngoja niwape siri. Wewe ukiwa na roho wa Mungu, mwingine ana roho ya shetani, wewe unajua au haujui, anakuchukia automatic. Kwa sababu roho ile alionayo inachukia roho ulionayo. Inakuja tu automatic. Kwamba wewe una roho wa Mungu, yeye ana roho wa shetani, automatic anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuchukia kwa sababu ya nini? Ile roho, kwa sababu zile roho zimepingana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka mimi wakati kuna mahala niwahi kwenda kufanya kazi. Nafika tu nafanya kazi vizuri, baadaye nikasikia mzee mmoja, alikuwa ni mtu mzima. Anakusema mimi aka kijana yani akachukia. Anaambia watu, yani watu ndio wanakuja kuniambia, yani akachukia tu. Kwa nini? Yani sio kakoje, sio kana nyota gani, sio kana nyota kali, sio kakoje, yani akachukia. Nikagundua huyu ni mwana wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikagundua huyu ni mwana wa Ibilisi, ndio maana ananichukia. Sasa kwa sababu ananichukia, sio yeye, kuna roho imo. Ngoja nianze kucheza nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo automatic unaweza ukazaa watoto wawili wakaanza kuchukiana wenyewe kabisa nyumbani. Unaona Adamu alizaa watoto wawili, mkubwa kwa mdogo. Mkubwa alipoingizwa na roho ya shetani akaanza kumchukia mdogo wake. Kwa nini? Kuna roho ameshapandiwa. Ile roho ikishaingia inatengeneza chuki. Inatengeneza sumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Yakobo na Esau ni mapacha wametoka wote siku moja, lakini mmoja ameshaingiziwa roho ya chuki. Anaanza kuambiwa na shetani, unaona? Yeye ana hiki na hiki na hiki, lakini kingekuwa chako. Unafikiri atakuacha? Haleluya. Kwa mfano, mnafanya wote kazi. Mwingine akapata promotion, mwingine akakosa. Haya, kwa mfano mnafanya kazi labda kwenye shirika la Njungu. Njungu si mnafahamu wazungu. Maana wazungu hao hawataka unafiki. Ukifanya kazi vizuri wanasema, "Oh, huyu yuko bora." Sasa mnafanya wote kazi moja, mwingine anaitwa bora. Yule ambaye haitwi bora anaanza chuki. Tumeelewana? Sasa huwa inatokea hata makanisani, eti mwingine anamzidi kuomba. Yaani yule anaombaga sana. Eti mimi nikijaribu kuomba kama yeye siwezi. Anamchukia. Unajua kuna vitu vinafanyika vya ajabu sana. Yeye anamchukia mtu eti kwa sababu anajua kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia sasa asili ya chuki ni jehanamu, shetani mwenyewe. Kwa sababu shetani kabla ya chuki alikuwa malaika mmoja mzuri tu. Ina maana leo tena alikuwa ni malaika wa baraka. Sasa leo kwa sababu alishachukia watakatifu wote anawachukia, hawezi kuwabariki. Akikuona una baraka anatamani kunyang'anya. Na ndio hii vita ambayo tunaendelea nayo. Haleluya. Haleluya. Nipunguzie mwanzo. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana leo mtu yeyote ambaye hana roho wa Mungu anakuchukia. Na hata akijidai kujichekesha, anajichekesha anakuvuta kwenye mtego. Ila kiuhalali hakupendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hiyo Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 3. Nataka uone pia. Huyu shetani kampeni yake mpaka leo haijaisha. Anawachukia watu wote ambao wanasema leo kuna watu wanafanya hivyo, wafanyakazi wa ndani. Sikiliza nikwambie, yule mfanyakazi wa ndani ukimlea, ukiwa naye, usimfanyie, usianze kumfanyia hali ile ya kumnyanyasa hata kuua. Kama ana roho mbaya, kama ana roho ya shetani ndani yake anakuua. Anaweza, si anajua mnapenda kutangulia kula nyinyi. Atapika sasa kama sumu ya panya. Kuna mdada alichoma mtoto wa mtu na pasi kwenye tumbo. Wewe unafikiri ile hali mpaka uanze kumchoma mtoto wako na pasi, umemfanyia mangapi? Kwa kuna vitu vimeshajengeka ndani mwake vimetengeneza nini? Chuki. Ninajua wengine mtabarikiwa hapa, mtapata watoto wa kazi. Yule mtoto wa kazi ishi naye kama mtoto wako. Ukimlea kwa kumnyanyasa, anaweza kukupigia kombora ambalo hutakaa usahau. Kwa sababu kile kitu kinatengenezeka ndani. Unajua inaanza taratibu, ile roho huwa inaanza kutengeneza kama nyongo, inazidi kujaa, inazidi kujaa. Sasa nyongo ikijaa sana inatengeneza malaria.
Tena malaria kali. Hivi unajua malaria ni nyongo iliyojaa? Watu hawajui. Yule Anopheles anapokung'ata ile sumu inaenda inazima nyongo. Ndio maana dalili nyingine ya malaria ni kichefuchefu. Ha? Hamtaki? Hamtaki? Nani alishawahi kuugua malaria? Manyeri, eh? Ulitapika au kutapika? Ulisikia kichefuchefu au kusikia? Kwa nini kichefuchefu? Nyongo haitemi. Na ndio maana kule kwetu zamani ulikuwa ukiugua malaria wanakupa dawa ya kutapika. Kuna dawa fulani za kienyeji. Ukitapika unatapika na nyongo. Kisha tapika nyongo, malaria imepotea. Kwa hiyo malaria wewe unaweza ukajitengenezea malaria ya kwako wewe mwenyewe. Mwambie ndugu yako, unajua unaweza ukajitengenezea malaria yako. Alafu malaria ikawa haiishi. Utawapa madaktari, utakunywa madawa mpaka utakuwa chronic. Kumbe malaria umetengeneza mwenyewe. Una uchungu masaa yote.
Kwa mfano kama wewe unamfanyaje?
Eh?
Kwa mfano kama wewe unamfanyaje?
Huyu ambaye alikuwa anakula alafu anakuweka pembeni.
Unaweza kuruhusu kweli akaja nyumbani kwako?
Sasa ndio maana leo nataka nikwambie kwamba hicho ndicho kilichokumleta Kristo duniani. Uondoe uchungu, uondoe hasira, umsamehe. Ukishamsamehe ule naye chakula pamoja. Haleluya. Haleluya. Yesu alisema hauzai, umpe na mtoto wako abebe. Si alisema hauzai? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo mama anajua nyongo itatoka. Sema hiyo nyongo. Umeona? Tunaanza kukuta nyongo zilipo. Tutazifumua hizi nyongo zitatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi nyongo tutazifumua zitafanya nini? Zitatoka. Kwa sababu nimekuambia manyanyaso na mateso yanasababisha nini? Chuki. Kunyimwa haki. Kunyimwa haki kunasababisha chuki. Ilikuwa ni haki yako, anapewa mwingine, wewe unaona, inasababisha chuki. Mimi Bwana nakumbuka nitabarikiwa kwa jina la Yesu. Haya mambo yako hivyo. Huwezi kumpangia Mungu kwamba aliyekuja juzi asubiri sisi ambao tulitangulia. Yesu akatoa mfano hivi. Akasema ufalme wa Mungu umefanana hivi. Ehe. Baba mmoja alikuwa tajiri. Ehe. Akawa na shamba. Sasa alikuwa na shamba, akazunguka akaamka saa 12 akakuta watu ambao hawana kazi. Akauliza, nyinyi vipi mna kazi? Akasema hatuna. Akamwambia nendeni shambani kwangu mlime, wakapatana fedha. Alafu akazunguka ikafika saa 3, akatoka tena. Akuta wengine hawana kazi. Ambaye nyinyi vipi? Akasema hatuna kazi. Akasema nendeni shambani kwangu, mwende mkalime. Nawapa hela. Wakapatana hela. Hapa hela leo hapa ni sawa na aliyowapa wale walioanza saa 12. Ilifika saa 6 mchana akakutana na wengine. Wanazunguka zunguka, wanapiga kelele tu mtaani. Akauliza wewe vipi? Akasema hatuna kazi leo siku nzima. Saa 6 hiyo mchana. Akaambia twendeni shambani kwangu. Alifika akawapa kazi. Wakalima. Wote ni wakulima. Sasa ilipofika muda wa kumaliza kazi, wote wamemaliza. Kila mtu alikuwa anampa portion ambayo anajua kufikia saa 12 atakuwa amemaliza. Lakini malipo ya asubuhi, malipo ya saa 6, malipo ya saa 3 yanafanana. Wale ufalme wa Mungu. Anasema ilipofika mahala wakati wa kulipa, wale walioanza saa 12 wakasema haiwezekani. Kwa nini? Haiwezekani bwana. Kwa nini? Hawa saa 6 wanalipa hela ambayo tunalipa sisi? Haiwezekani. Akawaambia kwani nyinyi tulipatanaje? Nimewapa kile tulichopatana au sicho? Anasema ni kile kile. Kwani mimi wakati napatana na hawa, nyinyi ndio mlinipatanisha au ni mimi? Anasema ni mimi. Mnaniamrisha mimi namna ya kutoa. Anasema hivi ni vyangu, nampa mimi nitakaye kwa muda ninayotaka. Huo ndio ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usilazimishe aliyekuja saa 6 na saa 12 useme kwamba kwa sababu mimi nilikuja saa 12 nataka kikubwa. Acha wivu. Umenielewa? Acha. Kuna wengine watakuja saa 9 watalipa sawa na wewe uliyeanza saa 12. Huo ndio ufalme wa Mungu. Ataokoka mtu leo, kesho utamkuta amebarikiwa. Alafu wewe ndala bado zinaleta shida, unazipeleka kwa fundi. Usipate wivu. Umeelewa? Usipate wivu. Sasa hivi nataka niombee watu ambao wana roho ya uchungu, chuki na wivu. Kama una roho hiyo njoo nikuombee. Simama juu. Ndio tumeshamaliza hivi. Nataka niende kwenye kazi. Hebu niimbieni huo wimbo. Waimbaji naombeni mniimbie huo wimbo.
Huyo mtu alikuwa anakuudhi, tukisha kuombea hapo utatamani kula naye wala
Ndani mwangu iliyojificha inayosababisha chuki na uchungu ndani mwangu, kwa jina la Yesu iniachie, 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 iniponye kwa jina la Yesu. Baba, nyosha mkono wako.